Na mama ailaumu shule kwa kifo cha mtoto wake huko Mosoriot katika kaunti ya Nandi. Karibu mtazamaji. Huku mfumuko wa bei ya bidhaa nyingi ukizidi kuwalemea Wakenya wengi, wakulima ambao wanafuga ng'ombe wa kukamwa maziwa wanashangazwa ni kwa nini faida haiwafikii ilhali bei ya maziwa imepanda mno. Maziwa nusu lita sasa yanauzwa kwa shilingi 70, lakini wakulima wanaendelea kupata pato lile lile la awali. Wanachotaka kujua, mtazamaji, ni je, faida inakwenda wapi au inamwendea nani? Mwanahabari wetu Carol Nderi ana hiyo taarifa.
Mfumuko wa gharama ya maisha umewastaajabisha Wakenya wanaouliza kunani? Maziwa pakiti lita nusu sasa inauzwa kwa takriban kati ya shilingi 60 hadi 70, bei inayowakandamiza Wakenya. Zaidi hata hivyo ni kwamba kundi moja linalostaajabika zaidi ni lile la wakulima waliojitosa kwenye ufugaji wa ng'ombe wa kukamwa maziwa. Wakiwa washikadau wakuu, wakulima hawa wanashangaa inakuwaje gharama ya maziwa inaongezeka ila pato analopata mkulima wa kawaida limesalia lile lile. Je, faida inakwenda wapi au inamwendea nani? Wanauliza. Benjamin Wangai amekuwa akishiriki ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa miaka 25 hapa Endarasha, Nyeri. Anakiri kuwa ukame ambao umedumu kwa karibu mwaka mmoja umewalemea sana. Kutoka kwa ng'ombe huyu mmoja kabla ya kiangazi, Wangai alikuwa akikama maziwa lita kati ya 10 na 12 kwa awamu moja. Sasa ng'ombe yuyu huyu anatoa maziwa lita 6 hivi kwa sababu ya uhaba wa lishe la mifugo. Licha ya hayo, asichoelewa ni mbona Wakenya wananunua maziwa kwa gharama ya juu, lakini faida haimfikii yeye na wakulima wenzake.
Lakini tunasikia kwa redio, tunasikia kwa magazeti maziwa imeongezeka, lakini sasa tunashindwa. Mimi nikiwa kama mkulima nikienda town nanunua maziwa 60 shillings, lakini ile mimi nauza mimi nalipwa 31 shillings. Sasa hapo ndio tunashindwa, shida inakuwa wapi? Kwa hivyo tungeliomba serikali itueleze.
Japo anapata shilingi 31 kwa lita moja ya maziwa, bei anayosema ni mojawapo ya bei za juu amewahi kupata kwa kipindi hicho cha miaka 25, bado hajaridhika na anataka kujibiwa na washikadau.
Hiyo sisi ni kusikiaga, tunasikiaga, tunajiuliza kwa nini sasa si mimi ndiye mimi nalima, ndio mimi nanyechewa na mvua, ng'ombe yangu ikipata ugonjwa mimi ndio mimi natibu, kila kitu ni mimi, lakini vyenye mahali mimi natoa hiyo ng'ombe na vile ambaye mimi nalicha hii ng'ombe, sasa mimi naona ni kama ninatupilia jasho yangu chini, hata karibu kuisha moyo. Tuseme hii sasa kufuga ng'ombe tunashindwa tutakuwa tukifanya na kazi namna gani?
Kando na ufugaji ng'ombe,